Yusuf Diwan Online TV.
Ni fursa yako kufanya usajili katika dua maalum ambayo bila shaka itakwenda kufanya mambo makubwa. Hii dua ni muhimu sana kwenu nyinyi wanandoa ambao vurugu zimetawala. Jisajili katika dua hii. Lakini kadhalika kuna wale ambao katika ndoa zao, katika tendo la ndoa linakuwa gumu mno, halipatikani. Mwanamume anataka, lakini kile chombo chenyewe kinachoshughulika katika sala hii kinapoteza mwelekeo. Mke bila shaka yeye ndo hajihisi kabisa na wala hana haja na mume wake. Ni hatari, na hii ina uwezo wa kuhatarisha ndoa yenu. Jisajili katika dua yetu hii, ni muhimu sana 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 kabisa. Lakini kadhalika kuna wale watu ambao wao wana kazi zao nzuri kabisa, lakini riziki zao zinakuwa za tabu. Hata kama una kazi nzuri, kikiingia tu kipato mkononi mwako, kama mkono una moto mzee, yani kikipato chote kinaungua. Yani ukipata tu mshahara hapo hapo yanazuka matatizo, ili mradi ile hela yote ishe na mipango uliyopanga inaishia katika mdomo tu. Na wale ambao wao wana CV nzuri sana, lakini CV zao wanaishia kutembea nazo tu. Walishaomba katika makampuni ya kila namna, hawana majibu sahihi. Walishakwenda katika idara zote, hawana majibu sahihi. Wakipeleka CV zao wakiomba kazi, wanaishia kuambiwa nenda, tutakupigia simu. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka wao wapo makazini, lakini wana miaka mingi katika maeneo waliopo, ambao walikuwa na haki ya kupandishwa vyeo, wamebaki pale pale. Wakati mwingine anaweza kuja mtu mwingine akapandishwa cheo, yeye akabaki pale pale. Jambo la msingi, jisajili pamoja nasi katika dua hii muhimu sana kwa ajili ya kusuluhu mashakili haya biidhnillah. Utafanyaje? Wasiliana nasi, tutakupa utaratibu haraka na wewe utekeleze, kwa sababu hisabu inakwenda kwa kasi sana, na hisabu ya watu na wataka wamebakia wachache sana. Jambo la kwanza, tutahitaji kupata majina yako, tukuulize tatizo lako ni nini, utatuhadithia tatizo lako, kisha baada ya hapo tukakushauri sasa kwa tatizo hili inshallah kuna majambo kadha, kisha ukishatekeleza yale majambo tunaingiza jina lako katika utaratibu. Tuna dua zetu za ndani hizi ambazo tunakwenda nazo, tunazisoma kila siku mpaka siku ile ya siku ya tarehe 13. Kwa hiyo tutakuwa na wewe, tutakuwa jina lako ile tunaliwekea nia kutokana na matatizo yako namna yalivyo, mpaka ikifika ile tarehe 13 ndo tunafanya dua kubwa. Jambo la msingi, jisajili pamoja nasi katika dua hii muhimu sana.
Mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine ni kualike katika kipindi chetu hichi cha kuendelea kuchakata na kukitazama maneno ambayo baadhi ya watu wanadai kwamba ni maneno ambayo katika dua ambayo hayajulikani na hayana maana, lakini tumeona kwamba njia ya kwanza tukaiona namna ambavyo maneno haya yalivyo na maana, lakini pia na wenye fani yao wanavyoyafahamu na kuyatambua kwa ufasaha wa hali ya juu. Tukaona pia njia ya pili ambayo ilitumika, na njia hiyo ya pili baada ya kutumika tuliona kabisa namna ambavyo ilivyo, na kwa watu wenye taaluma wanajua namna gani mambo yanavyo kwenda. Lakini leo tunakwenda kuhitimisha njia ya tatu ambayo sasa kwa mtu ambaye yuko sawasawa na ukiachana na akili za kimihemko, lakini pia na ukiacha akili kuwa huru na ukawa mtu wa taaluma, utapata kilicho bora, haswa kwa watu wenye fani za masuala ya dua. Mimi nikwambie tu tutakwenda sambamba kwenda kutazama yale maneno yanayodaiwa kwamba hayajulikani, hayana maana kwenye njia ya tatu. Na ili ujue basi, ukimsikia mtu anaropoka kwamba kitabu hichi kina ushirikina ama wanaitwa majini, ujue tu kwamba tu taaluma ya kile kinachosomwa yeye hana na hajui chochote kwa masala haya. Kwa hivyo anachokifanya anatumia tu akili zake kudanganya watu na kuporoja poroja, maana anawaporojea watu ili yeye ya kwake aweze kwenda. Na hasa mchezo huu wanaofanya masalafi uchwara, wanapokuwa hawajui kitu basi hukumu yao ni ndogo tu, ushirikina hakifai, uzushi na vitu kama hivyo, kitu ambacho ikiwa wewe hujui haimaanishi basi hakijulikani. Kwa sababu pia hata zamani watu walikuwa hawafahamu kama ingeweza leo watu kuwa wanapigiana simu, mtu yuko Marekani, mtu yuko Tanzania, wanawasiliana na wakati mwingine kuana kabisa moja kwa moja, mtu apige video call, wewe unamuona na yeye anakuona. Zamani ilikuwa haiwezekani, lakini leo hii inawezekana na watu wanaona ni kitu cha kawaida kabisa, lakini kwa wenye fani walikuwa wanajua jambo linawezekana. Kwa hiyo jambo hulijui, kaa kimya, acha kuropoka ropoka, kwa sababu kwenye taaluma inabidi uchekwe tu, kwa sababu hauna unacho Jua. Muda huu nitapeleka salamu kwake Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha baada ya hapo tutakwenda zetu moja kwa moja tukaangazie njia ya tatu ambayo iliyo bora kabisa katika maneno yale ambayo wao masalafi uchwara wanayodai kwamba hayana maana. Lakini pia utaona ni namna gani mafundi na mabingwa wa dua na huyu bwana mkubwa namna alivyo fundi wa lugha, lakini pia namna anavyoweza kuzungumza Mwenyezi Mungu kwa lugha fupi, namna ya kupunguza maneno. Utaona vitu vikubwa kabisa hapa. Twende sambamba wakati huu mpaka kufikia tamati ya kipindi chetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, yu hali gani Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na nishati ya kutosha, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, bila shaka unaweza kumsikia Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali akiwa na afya bora kabisa, na kubwa zaidi ni kutaka kwenda kukupa njia namba tatu kunako maneno ambayo wanayodai hawa masalafi uchwara kuwa ni maneno yasiyojulikana, hayatambuliki maana yake, lakini pia ni ushirikina.
Sah. Uchwara.
Maanake wao wasichokijua ni ushirikina.
Ushirikina tu.
Twende sambamba. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, tuendelea kuyachakata na kuyatazama yale maneno ambayo yupo salafi uchwara aliyekurupuka na akidai kwamba kitabu hichi kimejaa ushirikina, na ushirikina wenyewe ni yale maneno tu yeye asiyo yajua na kuyafahamu, lakini sio yeye tu, manake hiyo ni kama katangulizwa tu, lakini wapo ambao wana mfano wake wengi hawajaja kujitokeza mbele.
Yalla. Naam. Uchwara. Kitabu hiki sahih. Sah.
Kwa hivyo nataka tuitanabaishe jamii kwamba maneno haya kwa mtu ambaye anamsikia mtu wa staili kama hizi apate kujua kwamba huenda tu labda kwa sababu akili yake ni ndogo na fani hana, ili sasa we mwenye fani yako uliobobea katika jambo hili uifahamishe jamii kwa ufasaha wa hali ya juu, ili watu waelewe kwamba kitaka dua nenda kwa watu wa dua wenye fani yao ya dua.
Hii sah. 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 Wenye sahih. Tayib.
Tunataka tuanzie hapa.
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, bila shaka wala wasiwasi, watu sasa wanawaelewa hawa masalafi uchwara, lakini kadhalika na kila jinsi ambavyo wanavyotaka kuonyesha ya kwamba vitabu vya watu wa tasawuf vina ushirikina, ndipo panapofahamika na kutambulika udogo wa akili zao.
Ya Allah, uchwara
Hili ndio tunalomshukuru Mwenyezi Mungu. Kila kukicha watu wanaona udogo wa akili zao na uchache wa maarifa yao.
akili zao.
Ili sisi tunasema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Lakini ni kawaida ya hawa watu wakiona ya kwamba yale ambayo wanayoyazungumza na akaja mtu mwenye fani yake akapiga msumari, ni kawaida kwa yao kuhangaika sana, kutapatapa sana, kusomasoma vitabu vingi sana, kunukuu maneno mengi sana.
Sana
Huku kunaitwa nini?
kutapatapa
Kutapatapa na kuhangaika. Ni kawaida yao. Kwa hiyo sisi hatupati tabu na hawa, na wala sisi hatushughuliki na yeye, anaradi na sisi tunaradi, anaradi na sisi tunaradi.
muda huu
Huo muda wa namna hiyo ulishapitwa na wakati, na bila sababu za msingi hatuna muda huo.
na muda kupelekana mjini bila sababu za msingi.
Iko hivi ndugu zanguni, mwanzoni hawa mabana sisi tulikuwa hatujawasoma vizuri, Tulikuwa hatujawasoma vizuri, ndio maana wao walikuwa wakitoa asubuhi, jioni wanaume tupo kazini.
Kwa kazini.
Lakini tukaja kubaini kumbe hawa ili waingize hela kutoka huko wanakolipwa hela ni hichi wanachokifanya wao waradi na sisi tuje turadi, kisha wanakuja tena na sisi tunakuja tena.
Na sisi turadi
Tukapata kufahamu kumbe hawa wapo kazini na hela wanalipwa kwa kazi hiyo.
kazini.
Tukaona hatuwezi kuwa panda ngazi ya watu kulipwa pesa katika hali za namna hiyo.
Mishahara
Lakini kadhalika tukabaini jambo la pili kwao ni pale ambapo tunapokuwa na silsila ya masala yetu, darsa zetu, wao wanachofanya wanajitokeza kwa kasi sana kuja kufanyaje?
Kushambulia.
Kuradi. Wanaradi sana, wanashambulia sana, Wanatukana sana, wanakejeli sana. Sababu ya kufanya hivyo ni nini? Ni kutufanya sisi pia tuache ile silsila ya darsa zetu, tuanze kuradiana, yani watutoe kwenye reli. Sasa sisi hilo tulisha lishtukia. Sisi tunapiga pale pale kwenye mshono, mtaona jinsi wanavyotapatapa na kuhangaika huko. Kila mmoja anayeradi anaona atoshi. Wewe angalia, yani sauti ya Yusuf Diwani ni sauti Angalia sasa vidampa vinavyoshughulika na hii sauti uko mitandaoni, ndio utajua kama Yusuf Diwani ni simba.
moja.
Kwa kuwa Yusuf Diwani ni simba, vijibwa vinahangaika sasa vinaposikia sauti ya simba ananguruma. Sasa vijibwa vinapata taabu sana kuunganisha sauti zao, labda na zenyewe sauti zao inaweza ikatokezea kuwa ya simba, na bado vinaona havitoshi. Ndio utaona linakurupuka genge la Pongwe lina mradi Yusuf Diwani, litakurupuka genge la Kigamboni lina mradi Yusuf Diwani, litakurupuka genge la Zanzibar lina mradi Yusuf Diwani, litakurupuka sijui genge la Mtwara lina mradi Yusuf Diwani. Simba huyo. Kwa hiyo lazima vijibwa vifanyeje? Viunganishe unganishe vile visauti vyao vya kubweka bweka, vikihisi labda vinaweza vikamdondosha simba. Lakini alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, vijibwa vinabweka, msafara unasonga biidhnillah subhanahu wa taala. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Kabla ya kuingia hapa sasa katika kitabu chetu Alfuyudhatu Rabbaniya cha bwana mkubwa huyu Abdul Qadir Jailan qaddasallahu sirrahu alaziz. Mwamba huyu ana yani katika dua hizi ambazo walizoziandika humu hakuna hata chembe ya ushirikina, hakuna kabisa. Ushirikina ni kama ulivyo kwa mawahabi. Mawahabi jinsi walivyo ushirikina huwa wanaucreate wao wenyewe katika vichwa vyao, na ni kwa sababu ya lugha yao ndogo tu ndio inawapelekea wanakuwa katika hali za namna hiyo.
Yani lugha zao ndogo zinazalisha ushirikina.
Aiwa. Ukiwa na lugha kubwa Nikaona kuna mjinga mmoja yeye akawa ametengeneza radi kwa Yusuf Diwani.
hauwezi kuzalisha ushirikina.
Mimi sivitazami vile, kuna mtu tukanitumia ile caption kaangalia kabakia kucheka tu. Eti anasema Yusuf Diwani ni mpotevu. Sasa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, hivi mimi naweza nikapata tabu na maneno ya hao wahuni hao?
Inawezekani.
Hawa wahuni si ndio hawa wamemwambia al-Imamu Nawawi ni mubtadi'i, ni mzushi. Si ndio hawa wakamwambia al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani ni mzushi. Na si ndio hawa wakamwambia al-Imamu Suyuti kafiri kabisa. Na si ndio hawa hawa wakamwambia Abu Hanifa, wengine wanasema kafiri, wengine wanasema mzushi. Si ndio hawa hawa wamewaambia mabwana wakubwa hawa? Na si ndio hawa hawa kila siku baadhi ya wanavyoni ambao hawaendani sambamba na akili zao wanawapa ushirikina, wanawapa ukafiri, wanawapa uchawi. Si ndio hawa hawa? Sasa mimi napata tabu hawa wakisema Yusuf Diwani ni mpotevu.
Hakuna shida.
Si ndio utaratibu wao jinsi ulivyo?
Yani ndio zao lao lilivyopandwa katika mfumo huo
wa namna hiyo. Sasa mimi napata tabu na nini? Au wewe ukisema Yusuf Diwani ni mpotevu, ndio itakuwa kweli Yusuf Diwani ni mpotevu kwa sababu wewe na ujinga wako umesema hayo? Mmemshamsemea Imam Suyuti kafiri, mmeshamsemea Abu Hanifa kafiri, mmeshamsemea Ibn Hajar al-Asqalani mubtadi'i mzushi, mmeshamsemea Imam Nawawi mzushi, mmeshawasemea kina al-Imam Razi wamepinda. Maana yake kiufupi kabisa watu wanafanya takia. Takia maana yake ni kile wanachokidhirisha katika midomo yao ni kingine, na kile kilicho ndani ya mioyo yao ni kitu kingine kabisa. Yaani hata ukisikia hao, na lengo ni nini? Unajua al-akhi, lengo ni hili, ni kuwachafua hawa ili wawapandishe wale wahuni wenzao ndio wafanye wanawavioni. Au kadhalika kuwachafua baadhi ya watu ili wapande wao. Ndivyo jinsi walivyo hawa. Kwa hiyo watu walishakujueni ndugu zanguni, wanakujueni nje ndani. Kwa hiyo ukisema Yusuf Diwani mshirikina, Yusuf Diwani mchawi, Yusuf Diwani sijui mpotevu, wala kuna watu wana akili zao timamu wanakujueni vizuri, wanasema wahuni wapo kazini hawa katika hali za namna hii. Sikiliza maneno hawa sasa ndio washirikina wenyewe. Yaani ukiona mtu anasema fulani mpotevu fulani, basi huyo ni nani? Ni mshirikina, kwa sababu huyo atakuwa anadai yani kujua Kwa ilmu ya ghaibu, kwa sababu suala la kuongoka mtu au kupotea kwa mtu halipo kwako wewe wala halipo kwa yoyote, bali ni kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajibu wako wewe ni kueleza zile njia sawa sawa za watu kupita, basi sio kuhukumu watu, yule mpotevu, yule kaongoka, yule mpotevu, mimi nimeongoka, Mungu awaongoze wale.
Sawa sawa.
Yani wao walishaongoka na wao ndo wanajua mpotevu ni nani. Sikiliza sasa Mwenyezi Mungu anasema nini, na hawa ndo anasema wapo kwenye na Qur'ani na nini na Sunna.
Na sunna.
Sijui ni Qur'ani ya nani hiyo alokuwa nayo wao. Qur'ani ya Mungu hii hapa inasema hivi, Suratu Nahl aya 125. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati lhasana wajadilhum billati hiya ahsanu inna rabbaka huwa a'lam biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bilmuhtadin. Angalia maneno ya Allah haya. Mwenyezi Mungu anasema ud'u ila sabili rabbika, lingania watu waende katika njia ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ulinganieje? Kwa kukejeli? Ulinganieje? Kwa kuwatoa watu katika dini? Ulinganieje? Kwa kuwapa watu uzushi au kuwapa watu ukafiri? Sikiliza Allah anasema nini? Anasema bilhikmati, lingania kwa nini? Kwa hikma.
Kwa hikma.
Wal mau'izati lhasana, na kwa mawaidha mazuri. Mauidha inatakiwa yawe mazuri, ya kumvuta mtu kumtoa katika mambo mabaya, kumleta katika mambo mazuri, ndio mauidha.
Mazuri. Ili katika mambo mazuri.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi. Ehe, Allah anasema wajadilhum billati hiya ahsanu, na ujadiliane na watu wale ambao wewe unaona hawapo katika njia sawa sawa, jadiliana nao kwa njia nzuri zaidi. Angalia tena, sio billati hiya hasanun. Mwenyezi Mungu anasema billati hiya ahsanu, yani kwa njia ambayo bila shaka inatakiwa iwe nzuri zaidi.
Nzuri zaidi.
Sasa njia nzuri zaidi ni ya kejeli, kwa kejeli watu. Njia nzuri zaidi ni ya matusi, kuwatukana watu.
Tusikana watu.
Njia nzuri ni hii ya kuwahukumu hukumu watu. La. Kwa hiyo ukimwona mtu anatembea katika hukumu za watu, kwa hiyo Qur'ani imemkataa, na wala yeye sio katika watu wa Qur'ani wala sunna za Bwana Mtume. Huyo ni muhuni kama walivyo wahuni wengine tu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haya, sikiliza Allah anasema nini? Allah anasema inna rabbaka, tena ameanza na neno inna, harfu taakidi wan nasbi, tansibu lisma wa tarfa'u lkhabara. Maana yake ni nini? Inapoingia inna, maana yake inatilia mkazo.
Mkazo.
Inna rabbaka, hakika ni yeye pekee Mola wako, huwa ndo yeye huyo huyo Allah subhanahu wa ta'ala, alamu. Unaona mambo? Inna rabbaka huwa, inna rabbaka huwa, Allah anasema hakika ya Mola wako ndio yeye huyo huyo pekee, a'lamu biman dhalla an sabilihi, ndio ambaye anayetambua biman dhalla an sabilihi, yule aliyepotea akaacha nini njia yake.
Potea njia.
Allah anatuambia yeye pekee ndiyo anayemjua aliyofanyaje.
Aliyepotea
Leo linatokea Wahabi au hili Salafi uchwara linasema Yusuf Diwani kafanyaje?
kapotea
Maana yake hili jamaa na Mwenyezi Mungu pati yao ni ipi?
ni moja shirikina.
Ni moja, sio shirikina hili. Kwa hiyo hawa wanaposema wale watu wa tasawufu washirikina, wanasahau kama wao ndio washirikina namba moja. Mungu anasema anayejua aliyepotea ni yeye peke yake, na hakuna mwingine ambaye anaweza kujua yule kapotea, hakuna.
Potea yeye peke yake.
Maadamu mtu yuko hai, hata kama utamuona analewa, anazini, anafanyaje, maadamu bado yuko hai, haitwi kapotea, bali akumbushwe huyu mtu.
Jamani, huyu mtu anaitwa ghafilika.
Sahihi kabisa, kaghafilika, sawa. Kwa hiyo akumbushwe maadamu bado yupo hai, sio kapotea.
Akumbushwe sasa, kapotea, sio kapotea.
Haya, wa huwa a'lamu bilmuhtadin, Na yeye Allah, ukisikia wa huwa, maana yake ilitakiwa neno liseme, maana yake hii ni ikhtisaru pia hikayati almurakkab. Wa huwa maana yake itakiwa wa inna rabbaka huwa a'lamu bilmuhtadin, na hakika ya Mola wako ni yeye pekee tu ndiye ambaye anawajua sana bilmuhtadin, waliofanyaje?
Waliongoka
Walioongoka. Kwa hiyo ukimwona mtu anasema mimi nimeongoka, shirikina hilo linadai ilmu ya nini?
ya ghaibu,
Ya ghaibu. Na ukiliona jitu linasema wale wamepotea, Yusufu Diwani amepotea, shirikina hilo linadai ilmu ya nini?
ya ghaibu
Ya ghaibu. Allah anasema ni yeye pekee ndiye ambaye anayemjua alopotea ni nani, na ni yeye pekee ndiye anayemjua alioongoka ni nani.
pekee, aliongoka ni nani?
Kwa hawa masalafi uchwara wanaosema sema yule fulani kapotea, fulani kaongoka, hawa ni washirikina, wanajifanya kujua ilmu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni ilmu ya ghaibu.
Ya ghaibu.
Wahuni wakubwa, washirikina wakubwa hawa. Na kanuni ndivyo ilivyo, idha saa fi'lu lmar'i saat dhununuhu, vitendo vya mtu vikiwa viovu na dhana yake kwa watu wengine inakuwa ovu.
Ya tatu itakuwa
Kwa kuwa wao ni washirikina, basi kila mtu akimwona wanamtupia ushirikina ambao wao waliokuwa nao.
wanampa
Masalafi uchwara kokote duniani ni washirikina, ni washirikina wa dhahiri kabisa. Ilmu ya ghaibu wanajua wao. Mungu anasema aliyeongoka ni yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndo anayemjua, aliyopotea ni yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndo ambaye anayemjua.
anamjua peke yake
Masalafi uchwara wao wanawajua walioongoka, masalafi uchwara wanawajua waliopotea.
kila siku.
Hawa ni kina nani kama sio washirikina wakubwa?
Shirikina tu wa kawaida.
Mwenyezi Mungu awanusuru na atunusuru sote katika mashaka haya.
Allahumma amin.
Wallahi hatari sana hawa watu.
Hatari kubwa, hatari
Ukiwatazama hivi wanavyojifanya kama vile hapo kwenye dini kweli, wahuni wakubwa, washirikina wakubwa hawa.
kazi.
Hatari sana ndugu zangu. Kwa hiyo hilo swala nilikuwa nataka tu nipite hapo kidogo. Na kwenda katika njia ya tatu. Njia ya tatu nyepesi sana tu. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hiki kitabu kinachoitwa Al-Fuyudhatu Rabbaniya ni kitabu safi na kiko vizuri, na lau ukiwa unajua zile njia za kukitumia kitabu hiki kwa shida na matatizo ya aina mbalimbali, Mola anajibu sana.
Ya Allah,
Yani huyu bwana mkubwa alioandika kitabu hiki anajua shekhe, anajua na ana taaluma, na zile kodi maalum za kusema na Allah na Mwenyezi Mungu akakujibu zipo humu, lakini liulil abisar, kwa watu wenye macho yanayoona biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
macho sio yanayotazama
Sio macho yanayotazama. Sasa hivi vidampa hivi vingi vina macho yanayotazama, halafu havioni, alafu vina hukumu visichokijua. Tatizo hili ndugu zanguni. Haya, napita leo njia ya tatu kwa haraka haraka. Njia ya tatu kaimaliza mwenyewe mwamba humu katika kichwa cha habari tu. Anasema walahu quddisa sirruhu, naye kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala azitakase nini? Siri zake.
siri zake.
Allah subhanahu wa ta'ala hapa anaeleza katika wardi wa dhuhur, kisha akasema wayusamma, na inaitwa hii wardi ni nini? Hizbu Siriyaniya. Unaweza ukasema Hizbu Asiriyaniya, ukiweka kasra sini, maana yake hili neno linakuwa yote yaliyomo humu katika dua hii ni maneno ya nini? Ya Kiarabu. Ikija kwa nini? Kwa kasra. Lakini ikija Hizbun Suryaniya, maana yake katika maneno yaliyomo humu kuna maneno ya lugha ya Kisiriani. Na ukisema Asariania, maana yake kuna maneno ya kitaaluma. Sikeshamaliza mwenyewe sasa huyu mwamba katika kichwa cha habari.
Kashamaliza shughuli, shughuli imeisha.
Lakini hawa jamaa wana tatizo moja, uelewa kama wakuku, alafu wanajifanya wana maarifa makubwa.
Ndio shida ilipoanzia.
Subhanallah, hapo hii ndio shida ilipoanzia. Wallahi nakwambia al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, uelewa wao kuku ana afadhali, alafu wanajifanya wana maarifa makubwa.
Hatari sana. Kuku ana makubwa.
Subhanallah. Wallahi, idha usnida amrun ila ghairi ahlihi fantadhiru saa.
Sahihi.
Mtume anasema likichukuliwa jambo Wakalishika lile jambo wale ambao wasiokuwa wataalamu katika jambo hilo. Subirini maharibiko. Kitabu hiki ukijui, sio chako, fani si yako, huijui, alafu unataka kutembea una hukumu hukumu mambo. Jambo limechegemezwa kwa wasio nalo. Sasa unafikiri kinachotokea hapo ni nini?
Itaharibika, maafa.
Ndio yanakuja maafa sasa hayo ya kuanza kusema kuna ushirikina, kuna ushirikina, kuna maneno yasiyojulikana. Hivi kweli mtu akaandike visivyojulikana?
Haiwezekani.
Na ni mwanachuoni mkubwa, ni walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu anaandika visivyojulikana.
Haiwezekani. Kisichojulikana.
Ameandika wewe usivyovijua, sio visivyojulikana. Yeye anajua na wenye fani hii ambao ni wanafunzi wake tunajua vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wanajua.
Sasa tuulize, usikurupuke, usikurupuke kabisa.
Cha kurupuka.
Wewe tuulize sisi, usianze kuhukumu kitu kabla ya kukijua. Haya, sikiliza haya maneno, nasema kidogo tu hapa, alafu naingia zangu katika jambo fulani. Ndugu zangu, huyu mwamba akawa ameeleza hii dua, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma innahu laysa fi riyahi marratun wala fi sahabi qatratun wala fi lbarqi lam'a wala fi ru'udi zajratun wala fi larshi wal kursi shay'un wala fi lmulki ayatun illa wa hiya laka ahillatun shahidat bi annaka anta Allahu la ilaha illa anta rabbul aradin wassamawati kashiful kurub allamul ghuyub wa mukhrijul hubub wa musakhirul qulub liman kana mahjuran hatta yauda mahbuban bihabubin habub. Wakachanganyikiwa hapa. Bilutfin khafiyin ya Allahu ya Allahu ya Allah bisasain sasain. Kichaa kikawapanda, wakaona maneno ya kishirikina kabisa. Aya, walbahai wannuri tamin bisahsahubin sahsahube. Tatile wenda wazimu ukaja juu sasa, shiriki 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 shiriki.
Kichaa.
Hao jamaa hawa dhil izzi shamikhi bitahtahubin lahube, wakapandwa na wehu sasa. Ya Allahu ya Allahu ya Allah, hamim hamim kahubin kahube, mpaka mwisho wa wardi wenyewe. Haya maneno yakawachanganya. Tumeshatoa ilmu. Ikiwa kama utasema wayusamma hizbu siryania kwa kutia kasra sinni, maneno haya yanakuwa ya Kiarabu kilichofupishwa. Ndio kama jinsi ambavyo tayari tushachambua katika njia ya kwanza na njia ya pili. Lakini kadhalika ikiwa utatia dhamma sinni suryania, haya maneno yanakuwa ni ya lugha ya Kisarayani. Na lugha ya Kisarayani ni lugha ambayo imetumika sana maeneo, hasa katika maeneo ya Iraq. Imetumika sana lugha hiyo katika nyakati hizo zilizopita. Lakini kadhalika hii lugha ukiitazama mara kadhaa utaiona inafanana sana na lugha ya Kiaramu, ya lugha ya Kiaram, Kiorom, ambayo sana pia inapatikana hapa Ethiopia. Utaikuta hivyo katika hali za namna hiyo. Na neno ambalo linapozungumzwa hili neno sa'sa'in, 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 kwa lugha halisi kabisa ya Kiarabu manake dhul jalali wal ikram, dhul jalali wal ikram, dhul jalali wal ikram. Wewe unasemaje maneno yajulikani wewe? Angalia unavyoumbuka, angalia unavyoaibika sasa. Mambo hatari sana shekhe.
Hatari sana. Hatari sana.
Hawa watu wanajua wanachokifanya shekhe. Sa'sa'in dhul jalalin wal ikram. Wako wapi hawa? Alafu sasa shiriki shiriki shiriki. Wahuni kabisa hawa watu hawa.
Hatari sana.
Idha saa fi'lu almar'i sa'at dhununu, vitendo vya mtu vikiwa vya hovyo, basi kadhalika anawahisi na wenzake ni wahovyo kama walivyo yeye na uhovyo.
Viovu. Alivyo yeye wahovyo.
Basi walivyo washirikina wao wanamtuhumu kila mtu mshirikina. Hatari sana hawa watu.
Hatari ni kubwa Sheikh.
Hii agenda walopewa hawa wallahi ni hatari sana. Kuna haja kuendelea?
Hakuna haja Sheikh.
Imeeleweka, inatosha kabisa.
Shughuli imeshaisha.
Kwa hiyo ukimwona mtu yoyote anakuja anakupigia kelele kitabu kina ushirikina, sijui Abdul Qadir Jilani anasema kwamba dunia yote ameweka katika mkono wake, haujui kama ni lugha za kimajazi hizi.
Apige kelele.
Jamaa wakoje hawa?
Alafu Sheikh.
Wewe kwani siku zote al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, si yapo maneno ya Kiswahili?
Naam.
Mtu anasema bana mimi ndo kila kitu. Kwa lugha za hawa masalafi uchwara hawa utasikia wanakuambia wewe ndo umesema wewe ndo Mungu. Uliza kwanza kila kitu katika jambo gani?
Gani?
Uelekezwe. Mimi ndo kila kitu hapa. Mimi ndio kila kitu hapa.
Hapa.
Sasa hapa unaelewa ni nini? Hapa manake hapa duniani, hapa niliposimama, hapa katika eneo hili, au hapa ni nini? Jamaa wagumu sana kuelewa, lugha ndogo inawapa tabu, kazi yao kuhukumu watu kwa uchache na udogo wa lugha. Si Kiswahili huwa tunasema mimi ndio kila kitu.
Ndio kila kitu hapo.
Mimi ndio kila kitu. Huwezi kwenda kwa huwezi kufanikiwa chochote bila mimi. Si tunasema maneno haya? Sasa huyu mtu kawa Mungu. Na ni kweli usipofanya anachokitaka ufanikiwi katika hayo unayotaka kuyaendea.
Sasa je?
Ni Mungu sasa huyu. Sasa ndio akili za hawa mawahabi. Akisikia neno kwamba mimi ndio kila kitu, anachukua ile anatafsiri kwamba maanake huyu ndio kajifanya Mungu. Mungu. Wewe bana wewe. Mbona lugha nyepesi tu hiyo?
Inaeleweka.
Eti kila kitu mbinguni na ardhini ndio. Kwani hata nikisema mimi kila kitu maana yake silishachanganya mbingu na ardhi yote. Lakini unaelewa ninachozungumza? Watu wana hatari sana. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi nikwambie, mkisikia kelele zinapigwa na hawa wahuni ni uchache wa ilmu. Mmoja anasema kuthratul inkari tadullu ala qillati ilmi. Ukiona kupinga pinga kunakuwa kwingi sana, kunajulisha ya kwamba ilmu ndogo. Ndio maana mtu anapinga pinga kila kitu kwa sababu ilmu ndogo.
Ndogo.
Yani tunaposema yani kuthratul inkari tadullu ala qillati alilmi. Sawa? Maana yake wingi wa kupinga pinga sana ni ishara ya kwamba huyo mpingaji anayepinga pinga sana ilmu ndogo. Kwa hiyo ilmu zao hawa watu ni ilmu ndogo, lakini bahati mbaya wanavyojifanya wanajua.
Ni hatari sana.
Hatari kubwa kabisa. Allah atulinde na atunusuru.
Allahumma amin.
Ikhwani, ndugu zangu, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, na kama jinsi tulivyoona katika madarsa yaliyopita huko, tukiona namna jinsi ambavyo wanavyotuhumiana.
Naam. Ya Allah.
Juzi juzi kuna klipu moja mtu mmoja alinitumia ya muhuni mmoja wa Mombasa katika genge hilo la kina Kasim Mafuta. Anamtakasa Kasim Mafuta. Barahiani alikuja na kubwa akasema Kasim Mafuta aliiba mbuzi. Aya.
Kabla kutakasana, unataka kutakasa kati
Sasa huyo mtu, huyo muhuni wa Mombasa ndio yuko anamtakasa Kasim Mafuta kutokana na wizi wa mbuzi. Kwani hayo ya kwetu si wanasemeana wao wenyewe?
wezi tu.
Barahiani anasema Kasim Mafuta aliiba mbuzi. Sasa kwa kuwa Kasim Mafuta na Barahiani wote walikuwa mahala pamoja, kwa nini sisi ni nani tukatae maneno yaliyosemwa na Barahiani kwa kwamba Kasim Mafuta ni mwizi, kaiba mbuzi?
Koni wezi waliozidiana maslahi ikabidi wasambaratike.
Basi ikabisa sasa wasambaratike. Sasa baada ya kuona huyu anaiba ng'ombe, yule anaiba mbuzi, wakasambaratika. Kwani ni ya kwetu?
Maneno yao wenyewe.
Kwani ni ya kwetu haya? Si maneno yao, si tabu ili hapa. Ili 40 yauman fi Tanzania. Si ili hapa. Wameiba mbuzi, yani humu amesemwa Barahiani kaiba ng'ombe, kumbe naye Barahiani alimuona Kasim Mafuta anaiba mbuzi.
Ng'ombe kumbe ng'ombe anaiba mbuzi.
Alafu wanatuambia hao ndio masalafi wapo katika, ni swahaba gani aliiba mbuzi, ni swahaba gani aliiba ng'ombe, kama sio wahuni hawa.
Kwa hiyo bwana, kwamba kubwa kuna mbuzi huku kuna ng'ombe.
Kuna ng'ombe, Kuna mtu aliiba mbuzi, Kasim Mafuta kaiba mbuzi kwa mujibu wa Barahiani.
Yaani
Barahiani naye genge lake, delegation yake kasema na Barahiani aliiba ng'ombe.
ni mwizi.
Si wanatoleana siri wao wenyewe.
Ni mwizi.
Hawa ndio wanatuambia hapo katika manhaji iliyonyooka, manhaji yenyewe ya wizi. Jamani, tumuogope Mwenyezi Mungu. Hii ni hatari sana ndugu zangu.
Hatari ni kubwa je.
Ndugu zangu, nataka kidogo niwape taaluma kwa wale ambao wana tatizo la maradhi ya wasiwasi.
Naam.
Maradhi ya wasiwasi ni hatari sana na yanashambulia afya, Yanashambulia ubinadamu pia, lakini yana uwezo wa kushambulia hata kipato cha mtu. Mtu anapokuwa na maradhi ya wasiwasi ni hatari sana. Jamani, nasoma kitabu hiki cha Mawahabi. Hiki ni kitabu cha Mawahabi wenyewe, maana hawakawii mshirikina wewe, huyu naye anakuwa nani?
Mawahabi shirikina.
Yaani wewe ukinukuu yale ya kwao unakuwa mshirikina wewe, ila yale ya kwao yaliyoandikwa katika vitabu vyao hawawi washirikina. Ndio utashangaa maajabu ya hawa watu, wana ufahamu wa hovyo sijawahi kuona katika dunia hii. Ikiwa kama wewe unataka uanze kumshambulia Yusufu Diwani, kwa nini usianze kushambulia kitabu chako? Kwani haya mimi nimeandika mimi, si wameandika wenyewe? Kimeandikwa hichi kitabu kinaitwa Aljawahiru Lammaa fi ilaji lmasi wassar'i walaini wattairati fi lwakti wassaa. Taalifu ni Fadilatu Sheikh Ahmad ibn Abdil Malik Az-Zaghabi. Huyu ni Wahabi mwenzao. Kitabu hiki ukurasa namba 157 anasema alwaswasatu, wasiwasi. Akaanza na taarifu ya wasiwasi. Anasema qala Ibn Hajari rahimahullah, amesema Ibn Hajari, ambao hawa wanamkufurisha pia. Wanasema Ibn Hajari ni nani? Ni mzushi.
Mzushi.
Hawa hawana haya, hawana adabu, hawana aibu. Wanaweza kumkufurisha mwanachuoni huyu, mimi wananiacha salama hawa?
Inawezekana Sheikh.
Kwa hiyo ndugu zangu, mkiona makelele Yusuf Diwani kadha, Yusuf Diwani kadha, natiliwa tiliwa madoa, ndio yani hiyo ndo ajenda yao. Wala tamsisumbuke ndugu zanguni, mambo yetu yaendelee kama kawaida.
Na hayo ndio maelekezo yao waliopewa
Sahihi kabisa. Haya, Ibnul Hajari anasema almuradu bilwaswasati, muradi wa neno waswasa, taraddudu shay'in fi nafsi min ghairi an yatma'inna ilayhi wa yastaqirra indahu. Anasema ukisikia mtu anapatwa na kitu kinachoitwa wasiwasi, ni ile hali ya kujirejea rejea mambo fi nafsi, katika nafsi yake. Yani mtu anakuwa anajirejea, nitakufa, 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 nitaumwa, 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 nitagongwa na gari, nitafanya, yani inakuwa inajirejea rejea katika nafsi yake.
mara kwa mara.
Hiyo ndio inaitwa nini?
Wasiwasi.
Waswasi. Min ghairi an yatma'inna, bila ya kutulia, ilaihi, wayastaqirra indahu, na bila ya kupata utulivu wa aina yoyote. Ile hali inaendelea na anakosa utulivu huyu mtu. Hii ndio inaitwa nini?
Wasiwasi
Wasiwasi. Na wewe jitathmini wewe ndugu yangu, kama una tatizo la namna hiyo, nataka nikueleweshe au nikuelekeze namna gani tunaweza tukafanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
ni baya.
Waqila, na imesemekana, hii ni sighatu litamridhi, watu wa lugha au watu wa fani wanajua. Na inasemekana alharakatu wasautu lkhafiyu alladhi la yahissa la yuhassa fayahtarizu minhu au fayahtariza. Ukisema fayahtarizu, fau inakuwa fau azaid. Ukisema fayahtariza inakuwa alfau sababia. Yahtariza fi'lu mudari' mansubu bi an mudmaratin ujuba baada fai sababia.
Baada faiz.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Sasa anasema waqila, na kuna usemi unasema hivi, hiyo wasiwasi, alharakatu wasautu lkhafiyu, ni ile mitikisiko na sauti iliyojificha ndani ya mtu. Yani mtu anaweza akawa amekaa mahala anasikia kama kuna sauti inasema ndani yake, huo ndo wasiwasi. Alladhi la yuhassa, sauti ambayo haihisiwi ila inakuja automatiki katika hali za namna hiyo, fayahtariza minhu.
Automatiki.
Sawa. Kwa hali hiyo sasa itampelekea huyu mtu atafute namna ya kufanyaje, ya kujiepusha na sauti hiyo.
Sahihi.
Inakuwa hivyo, inamtisha bwana, wewe kadha. Yani muda wote mtu anakosa utulivu, anakosa amani ya moyo, basi anakuwa katika hali za namna hiyo. Nataka nikuelekeze namna ya kufanya biidhnillah. Achana na wahuni hawa wanakwambia ni shiriki shiriki, ili kukunyima wewe kupata maarifa. Twende samba na wao, wakipata matatizo wanakuja kwetu na tunawasaidia. Hatuwezi tukuyaweka wazi. Waqila Lakini kuna kila nyingine inasema alwaswasatu. Ukisikia kitu kinachoitwa waswasi, kalamun yukarriruhu almamsus, ni maneno ambayo anayoyakariri kariri au anayoyarejea rejea almamsusu, yule ambaye alosibiwa na athari za kishetani. Yani shetani kama ameingia katika mwili wa mwanadamu, ana uwezo wa kumfanya mtu akawa anasikia mazungumzo yanajirejea rejea.
Anaweza
Wayuakiduhu, na inamtilia mkazo, inda man yulaqihi ilaihi, yani kwa yule ambaye bila shaka anayekutana naye, yani kweli maneno katika kile ambacho anachokutana nacho huyu mtu kinatiliwa mkazo mkubwa kabisa, basi mtu anajikuta katika hali za namna hiyo. Lakini kisha akasema alwaswasu alilqau lkhafiyu fi nafsi, waswasi ni yale matukio ya kujificha yanayopatikana katika nafsi ya huyu mwanadamu. Qala taala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul A'raf aya namba 20, Allah anasema fawaswasa lahuma shaitanu liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fawaswasa lahuma, huyo sheitani akawatia nini? Wasiwasi hawa wawili. Wawili ni kina nani? Adam na Hawa. Adam na Hawa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema shetani alitia wasiwasi. Kwa nini? Liyubidia lahuma, ili awawache wazi, mauria anhuma min sawatihima, yale ambayo yaliyofichwa kwao kutokana na aibu zao.
Kaacha wazi.
Waache wazi kwa sababu ya nini? Ya wasiwasi. Shetani anatengeneza wasiwasi katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika na Allah akasema tena katika Suratu Nasi, isome Suratu Nasi nzima, kwa maana qul a'udhu birabbin nasi mpaka pale min sharri lwaswasi, min sharri lwaswasi ilkhannasi, kutokana na shari ya shetani, wasiwasi ambao unatokana na shetani unaokwenda na kurejea nyuma. Sasa hapa kuna akwali nyingi sana, mimi nakwenda katika arad, kwa maana viashiria vya mtu ambaye ana tatizo la wasiwasi. Jipime hapo, alafu tukupe matibabu yaliyo sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa viashiria vya mtu ambaye ana maradhi ya wasiwasi, adamu shuuri birahati watumaninati watarkiz, ni mtu kukosa kuhisi raha pale alipo. Yani mtu akikaa mahala anakosa raha, anakosa kujiamini, anakosa amani, lakini kadhalika na utulivu wa pale unakosekana. Ndio utamwona leo ipo kwa mjomba, kesho kwa shangazi, kesho kutwa kwa mama mdogo, yani hatulii, yuko hivyo katika hali za namna hii. Haya ni maradhi ya wasiwasi. Lakini kadhalika kiashiria cha pili, kuthratu tafkiri wa shurudi dhihni, ni kufikiria sana. Kila unapomwona unamuona kama mtu amezama kwenye kina cha mawazo. Lakini kadhalika na kuwa anarukwarukwa na akili. Baadhi ya nyakati unaona kama ziko sawa, kama zinapotea, kama zinakuwa sawa, yani baadhi ya nyakati unamuona katika hali za namna hiyo. Hizi ni viashiria vya mtu mwenye tatizo la wasiwasi. Lakini kadhalika kiashiria cha tatu, assudau, ni kuwa na maumivu ya kichwa mara kwa mara. Qala Ibnul Qayyim an asbabi sudai, anasema Ibnul Qayyim, mwanafunzi wa Ibnu Taymiyyah, anasema an asbabi sudai, katika sababu za maumivu ya kichwa, ma yahduthu min al-a'radi nafsaniya, ni yale ambayo wakati fulani anaweza kumsibu mwanadamu kutokana na maradhi ya kisaikoloji. Maradhi ya kisaikolojia pia yanaweza kumpelekea mtu akawa katika wasiwasi. Kwa mfano, kalhumumi walghumumi walahzani walwiswasi walafkari radia, yani kama vile mtu akapata humumu. Humumu maana yake ni kuwa na matatizo ambayo yeye mwenyewe anaona namna ya kuyatatua siwezi. Alafu bahati mbaya hana pia mtu yule ambaye ana uwezo wa kumsaidia katika hilo. Anayo matatizo na anaona matatizo kwa mimi mwenyewe siyawezi, alafu hana mtu ambaye anaweza kuyatatua matatizo haya.
Mara nyingi sana mtu akiwa hivi anajikuta anaingia katika tatizo la wasiwasi. Lakini kadhalika wal ahzan, na mtu kuwa na huzuni sana, amefiwa au ameondokewa na kitu alichokuwa anakipenda, huzuni ikatawala, hatimaye inazalisha maradhi ya wasiwasi.
Wasiwasi.
Lakini kadhalika wal afkari radia, na fikra mbaya. Yani kila mtu akiwa na mawazo mabaya, yuko kwa mumewe, anahisi huyu mume ataniua mimi, huyu mume atanitesa, atanifanyia, yani ikawa ndo mawazo yanajirejea rejea sana kwake. Hii inatengeneza wasiwasi na ni hatari katika mazingira kama haya. Sijitathmini ewe ndugu yangu, ukiona haya unayo, tunataka tukuelekeze namna ya kufanya. Lakini kadhalika kiashiria kingine, talbisul af'ali wal aqwali alayhi, ni kuchanganya changanya kauli au maneno, lakini kadhalika na kuchanganya changanya vitendo. Ndo pale utamuona anasema hili hajamaliza hili kahamia lingine, hajamaliza lile karukia lingine, au anafanya kitendo hili hajamaliza hili kahamia pale. Basi ili mradi mambo yanakuwa katika hali za namna hiyo. Ndugu yangu, iwapo kama utaona mazingira haya, tunataka tukuelekeze namna ya kufanya. Ka yatalabasa alaihi alqiraa, kama vile mtu anaweza akachanganya kisomo fi salati, yupo katika sala anasali, anachanganya kisomo. Mahala pa kusoma suratul Fatiha, yeye ndo anasema samia Allahu liman hamida, anarukuu pale, badala ya kusema subhana rabbiyal azim. Anachokifanya pale, yupo kwenye rukuu ndo anasoma alhamdu bismillahir rahmanir rahim, anachanganya changanya mambo sawa.
Ya tena.
Au salla au kadhalika anakuwa ni mtu ambaye anajiuliza nimeswali rakaa mbili au tatu. Na haya yanakuwa ni matukio yanayojirejea kila anaposwali, ye lazima achanganye changanye, hivi nimeswali mbili, nimeswali tatu, hivi nimeswali moja au mbili, yani hivyo inamjia.
Lazima
Ni hatari ya uwepo wa maradhi ya wasiwasi.
wasiwasi.
Kiashiria kingine, kuthratu shukuki fi man haulahu, anakuwa na tabia ya kuwashukia mabaya wale waliokuwa pembeni yake. Yani sijui kama mawahabi hawa masalafi uchwara hawana ugonjwa huu wa wasiwasi. Hawa anatakiwa tuwatibu, ujue hawa wanaumwa hawa, wagonjwa hawa. Kuthratu shukuki fi man haulahu, yani anakuwa ni mtu wingi sana wa kuwashukia mabaya, kuwadhania watu mabaya, wanakuwa ni hivyo, hasa wale ambao walio pembezoni mwao au wanaowazunguka, wana tabia kuwadhania sana watu wabaya. Sasa hawa jamaa inawezekana wana tatizo la wasiwasi hawa, waje tuwafanyie tiba inshallah.
Na ni wote sasa.
Ni wote ndio, si wanaambukizana. Lakini kadhalika kiashiria kingine, ashuuru bin naqsi, ni pale alipo mtu anakuwa anajihisi mapungufu. Kila anapokaa anajiona kama hajakamilika, kuna mapungufu tu anakuwa anayaona yapo.
Hajakamilika.
Lakini cha saba, at-taarjuhu watadhabdhubu fil qawli wal fi'l. Lakini kadhalika vile vile kuchanganya changanya, kuvuruga vuruga maneno na matendo. Yani anakuwa ni mtu wa kuvuruga vuruga maneno, kuvuruga vuruga matendo, yani anakuwa katika hali za namna hiyo. Ka antatiyahu iswasun fi salah anta murai, kama jinsi ambavyo unaweza ukamjia wasiwasi yupo katika sala. Wasiwasi ule unamwambiaje? Wewe unajionyesha tu, hii swala yako hamna kitu hapa. Kila akiswali anaambiwa wewe swala yako hii ni swala ya kujionyesha, upati chochote kwa Mungu wewe.
Kama swali anambia hapa hamna kitu.
Au anta talaqta zawjatak, au akiwa yuko pale wakati anasali ndio inamjia sauti namwambia we yule mkeo ushamuacha yule, sio kwako yule, yule mkeo ushamuacha. Ndio inakuwa ile hali inajirudia rudia sana. Hii ni hatari sana ndugu zangu. Lakini kitu kingine, tafsiru kalami lghiri ala mahmali sui daima, ni kutafsiri maneno ya mtu mwingine kwa ubaya tu. Nyakati zote wewe unatafsiri maneno ya mtu mwingine kwa ubaya. Mawahabi sasa, masalafi uchwara, ni wagonjwa hawa wa wasiwasi. Ndio maana tafsiri ya maneno ya watu, mtu kaandika maneno yake, wewe huyajui, hutaki kuuliza, unayatafsiri yale maneno kwa ubaya na uovu. Si wagonjwa tu hawa wasiwasi, watibiwe hawa.
Wagonjwa.
Kwa hiyo tafsiru kalami lghairi ni kutafsiri maneno ya watu ala mahmali sui daima, tena katika mrengo mbaya tu, Wakati wote wewe unakuwa ni hivyo.
Yani wakati wote.
Mtu kaandika maneno yake, si umuulize kwa nini unapata tabu kuanza kuyatafsiri maneno ya mtu na mwenyewe yupo? Shida hii, Lakini kadhalika kiashiria cha tisa, alasabiyatu walhiddatu fi lkalami wannadharat.
Shida kubwa.
Lakini kadhalika kuwa na uasab, uselfishi, ubinafsi. Auoni kama mawahabi ni wagonjwa?
Wagonjwa kabisa.
Ubinafsi. Lakini walhiddatu fi lkalam, na kuwa mkali sana katika maneno, kali sana ni wanadharat, na mitazamo mikali kweli kweli, wagonjwa hao. Usione ile mitazamo kaisi dini, wagonjwa wana ugonjwa wa wasiwasi hawa mawahabi, masalafi uchwara hawa. Kwa hiyo ukimwona salafi uchwara kaishaanza kutoa mishipa shingo, anasoma vitabu 30 kwa hoja moja, anatoa macho yamemtoka, hakuna anayejua lugha, jua kabisa oho, ugonjwa wa wasiwasi ushapanda kichwani. Atafutiwe mtu, atiwe sindano, Atibiwe.
atibiwe.
Akitibiwa tu anaacha. Sheikh, tumeona mawahabi wangapi walikuwa wanaparamisha mishipa ya shingo, baada ya kutibiwa leo wako safi kabisa, Shakubali.
Leo washakubali.
Hakuna mtu mzuri kama yule ambaye anajua kama anaumwa. Akiwa anajua kama anaumwa Atatafuta tiba.
Atatiba.
Sasa mtu mbaya ni yule ambaye anaumwa alafu hajui kama anaumwa. Ndio hawa mawahabi wagonjwa, lakini hawajui kama wagonjwa. Wewe unafikiri itakuwaje kwa hawa watu wa namna hii? Mtu bora yule ambaye ni mgonjwa anajua kama yeye ni mgonjwa, ni rahisi kutafuta dawa na kutibiwa.
Lakini
yule ambaye ni mgonjwa alafu hajui kama yeye ni mgonjwa, huyu unamtibu vipi?
Hawezi kumtibia mzee.
Kila wakati atakwambia yeye ni mzima, kumbe mgonjwa huyo.
Mgonjwa tu.
Masalafi uchwara, mawahabi wote ni wagonjwa tu, tena wana ugonjwa wa wasiwasi. Ndio alasabiyatu walhiddatu fil kalami wan nadharat. Si maneno ya mwenzenu haya. Anasema ukimuona mtu ana uselfish, ubinafsi mkali sana katika maneno na mitazamo yake ni mitazamo ya ukali ukali tu, mgonjwa huyo ana ugonjwa wa wasiwasi. Namba 10 anasema shuuru bidhufi wadhiqi walkhanaqati walhayami ala wajhi idha takallamta minhu alwaswas, idha tamallakat minhu alwaswasu. Anasema alama ya 10, ashuuru bidhufi ni mtu kuanza kujihisi udhaifu. Yani pale alipo anajiona kama anakuwa dhaifu, yani anadhoofu siku baada ya siku. Wadhiqi, lakini kadhalika anajiona dhiki sana katika kifua chake. Walkhanaqa, na wakati mwingine anataka kujiua, anataka kujinyonga, anahisi kwenda mahala fulani ajitupe katika maporomoko marefu. Yani anakuwa hivyo, anahisi kujidhuru tu, fikra hizo zinakuwa zinamjia mara kwa mara. Mgonjwa wa wasiwasi huyo. Lakini walhayamu ala wajhihi, lakini kadhalika na mara kadhaa utamuona ni mtu ambaye uso wake unatengeneza huzuni kama vile mgonjwa. Wa idha tamallakat minhu alwaswasu, pindi ambapo wasiwasi unapomjia ndo anakuwa hivyo. Namba 11, kuthratul wiswasi fi dini, ni kuwa na wasiwasi katika dini. Yani akiona neno tu yeye analitafsiri katika ushirikina, wasiwasi mwingi katika dini. Tatizo hilo, hao ni wagonjwa. Lakini namba 12 ambayo ndo ya mwisho leo, atalaffudhu bikalamin yakhillu ala linsani dinahu, kama qala Sheikhu Ibn Uthaymin, shehe wao sasa, rahimahullah, ma hiya illa wiswasun yulqiha shaitanu fi qalbika wa rubbama yantiqu biha ala lisanika biduni qasdin ma karahatika shadidati laha. Anasema talaffudhu bilkalam ni pale ambapo mtu anapotamka maneno, maneno ambayo yakhillu ala linsani dinahu, yanayo idhoofu au idhalilisha dini yake. Kama qala Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah, kama alivyosema Sheikh wa Kiwahabi Ibn Uthaymin rahimahullah, yeye amesema hivi, ma hiya illa wiswasun yulqiha shaitan, hayatokei matendo hayo Isipokuwa huja matendo hayo kwa wasiwasi ambao anauweka nani? Shetani, fi qalbika, moyoni mwako. Wa rubbama yantiqu biha, na huenda anaweza akatamka kabisa, ala lisanika, kupitia ulimi wako. Kwa hiyo wakati mwingine hawa mawahabi wanapotamka tamka utumbo, ni mashetani wale wako vichwani, kumbe kwa mujibu wa nani?
Shetani.
Uthaimini.
Uthaimini.
Kumbe hawa mawahabi masalafi uchwara wanaotamka tamka ujinga, wanatamka wasivyovijua. Wakati mwingine tunawalaumu, kumbe ni nani?
Shetani.
Ni mashetani yapo katika vichwa vyao. Na huyu mwamba akamnukuu nani?
Na alisema hivyo hivyo.
40 yauman fi Tanzania. Abu Muadhi akamnukuu nani? Sudi.
Sudi.
Sudi anasema ya kwamba dawa salafia ya Tanzania ni dawa ya nini? Ya kishetani.
Mashetani.
Kumbe Sudi alikuwa anajua wazi kabisa hata yale baadhi ya mambo wanayoyasema wakihisi wapo katika dini, kumbe wamepandisha mashetani. Ndio maana akasema dawatu salafia, dawatu shaitania, dawa ya masalafi uchwara ni ya mashetani tu. Si jamani, sio maneno yetu. Na Uthaimini anasema ma hiya illa wiswasun, hayakuwa hayo isipokuwa ni nani?
Uthaimini.
Ni nini? Wasiwasi.
Wasiwasi.
Unatoka wapi? Yulqiha shaitanu, wasiwasi huo anauweka shetani, fi qalbi, katika moyo wa mtu mmoja.
Shetani.
Ehe, kunatokea nini? Warubbama yantiqu biha ala lisanika, na inawezekana huyo shetani akatamka kupitia nini? Ulimi wako. Uthaimini huyo anasema. Sudi anasema ni dawa ya kishetani. Uthaimini anasema shetani anaweza kutamka kupitia ulimi wako, tena biduni kasdin, bila ya kufanyaje, kukusudia, maakarahatika shadidat la, pamoja kwamba unachukia, lakini ndio mambo yanakwenda hivyo.
Ulimi wako. Kusudia.
Wallahi ni hatari ndugu zangu, ni Mwenyezi Mungu tunaomba atulinde na atunusuru kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni hatari kubwa. Allahumma amin.
Sasa tunafanya nini ili mambo yaweze kwenda sawa sawa? Tukutane darasa lijalo insha Allah biidhnillahi alkarim.
Alkarim. Naam, bila shaka kwa wewe ambaye uliotufuatilia kuanzia mwanzo mpaka kufikia hapa tamati mwa kipindi chetu kabisa. Kwanza mpata vitu viwili vikubwa. Moja ni kutazama hatari ya maradhi ya wasiwasi, lakini pia na dalili zake za maradhi hayo ya wasiwasi. Lakini swali ni kwamba je, ni namna gani unaweza kujinasua kunako janga hili la maradhi ya wasiwasi? Tutaenda kipindi kijacho ili kujua njia fasaha kabisa namna kuweza kujinasua kunako maradhi ya wasiwasi. Kumbe mambo mengi yanaweza kuendelea, watu wakawa wanaropoka kusema sema, kumbe vyanzo vya kuropoka kwako huo na kusema sema kwa huko kumbe tu ni mashetani na wasiwasi tayari umeshawaja katika mioyo yao na nafsi zao, hivyo mashetani wanawatamkisha yale wanayo yasema, kama ambavyo umejaribu kusikia hapo kuanzia mwanzo mpaka kufikia hapa tulipofikia.
Mashetani yako vichwani mwao
Mimi nikwambie tu kwamba ndugu yangu ambaye tunafuatilia katika vipindi vyetu hivi kwamba ikutoshe kujua kwamba taaluma ndio kitu bora sana katika maisha ya mwanadamu.
sana. Sah
Ili uweze kuishi vizuri, lazima ukubali kuwa mwana taaluma na usipende kubisha katika kila jambo, kwa sababu kuna wakati unabisha usichokijua.
sah.
Ni vizuri ukasema bwana, hichi sikijui, ili wasikize wenye kujua watakuelekezaje kwa kile unachokijua.
Kuna msemo mmoja unasema hivi, la taqul kulla ma taarifu walakin fa'rif kulla ma taqulu. Wanasema usije ukasema kila unachokijua, lakini ni vema sana ujue kila unachokisema. Ni vema sana kujua kila unachokisema, lakini si vema kusema kila unachokijua.
Sasa kwa hivyo ndugu zetu, hii chukua itakufaa daima. Tunasema chukua itakufaa daima kwa sababu ukweli kabisa tunajaribu kuona ndugu zetu hawa wana changamoto ya ufahamu tu kuwa ni mdogo, lakini pia hawakubali kuto kujua kama wao hawajui.
Taib,
Lakini bahati mbaya sana maradhi ya wasiwasi yamewajaa katika mioyo yao.
mioyo yao
Kwa hivyo wakati mwingine hutamkishwa na sheitani kupitia wao, hata kama hawataki, lakini tayari wanasema. Kwa hivyo mambo mengine haya jamani, tujue kabisa kwamba wanatakiwa watibiwe, na tiba inapatikana darsa Lijalo.
Sah, Sahihi.
Tulia kabisa, fuatilia darasa hili upate tiba ya kukausha na kurudisha za maradhi ya wasiwasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi nikwambie tu kwamba kipindi hichi kina lengo kubwa, kwanza kutuzindua, lakini pia kufahamu kwamba masuala haya ya tiba ni masuala ya kitaaluma, lakini pia ni fani za watu. Lazima tu wafikie wenye fani zao ili uweze kupata kile kinachoweza kukustahili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naamini kheri nyingi zitapatikana. Nisiwe mwenye mengi, nikwambie tutaenda katika kipindi kijacho ambacho tutakwenda kutazama namna ambavyo kuweza kujinasua kunako hatari hii kubwa ya maradhi ya wasiwasi, na kheri nyingi naamini zitapatikana. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni fursa yako kufanya usajili katika dua maalum ambayo bila shaka itakwenda kufanya mambo makubwa. Hii dua ni muhimu sana kwenu nyinyi wanandoa ambao vurugu zimetawala. Jisajili katika dua hii. Lakini kadhalika kuna wale ambao katika ndoa zao, katika tendo la ndoa linakuwa gumu mno, halipatikani. Mwanamume anataka, lakini kile chombo chenyewe kinachoshughulika katika sala hii kinapoteza mwelekeo. Mke bila shaka yeye ndo hajihisi kabisa na wala hana haja na mume wake. Ni hatari, na hii ina uwezo wa kuhatarisha ndoa yenu. Jisajili katika dua yetu hii, ni muhimu sana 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 kabisa. Lakini kadhalika kuna wale watu ambao wao wana kazi zao nzuri kabisa, lakini riziki zao zinakuwa za tabu. Hata kama una kazi nzuri, kikiingia tu kipato mkononi mwako, kama mkono una moto mzee, yani kipato chote kinaungua. Yani ukipata tu mshahara hapo hapo yanazuka matatizo, ili mradi ile hela yote ishe na mipango uliyopanga inaishia katika mdomo tu. Na wale ambao wao wana CV nzuri sana, lakini CV zao wanaishia kutembea nazo tu. Walishaomba katika makampuni ya kila namna, hawana majibu sahihi. Walishakwenda katika idara zote, hawana majibu sahihi. Wakipeleka CV zao wakiomba kazi, wanaishia kuambiwa nenda, tutakupigia simu. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka wao wapo makazini, lakini wana miaka mingi katika maeneo waliopo, ambao walikuwa na haki ya kupandishwa vyeo, wamebaki pale pale. Wakati mwingine anaweza kuja mtu mwingine akapandishwa cheo, yeye akabaki pale pale. Jambo la msingi, jisajili pamoja nasi katika dua hii muhimu sana kwa ajili ya kusuluhu mashakili haya biidhnillah. Utafanyaje? Wasiliana nasi, tutakupa utaratibu haraka na wewe utekeleze, kwa sababu hisabu inakwenda kwa kasi sana, na hisabu ya watu na wataka wamebakia wachache sana. Jambo la kwanza, tutahitaji kupata majina yako, tukuulize tatizo lako ni nini, utatuhadithia tatizo lako, kisha baada ya hapo tukakushauri sasa kwa tatizo hili inshallah kuna majambo kadha, kisha ukishatekeleza yale majambo tunaingiza jina lako katika utaratibu. Tuna dua zetu za ndani hizi ambazo tunakwenda nazo tunazisoma kila siku mpaka siku ile ya siku ya tarehe 13. Kwa hiyo tutakuwa na wewe, tutakuwa jina lako ile tunaliwekea nia kutokana na matatizo yako namna yalivyo, mpaka ikifika ile tarehe 13 ndo tunafanya dua kubwa. Jambo la msingi, jisajili pamoja nasi katika dua hii muhimu sana.
Mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.